Na mtazamaji wa Active Media, bwana, dirisha la usajili lilifungwa hapo jana majira ya saa 6 kamili za usiku. Sasa Young Africans walifunga dirisha la usajili kwa kutangaza usajili wa mwisho ambao waliufanya ulikuwa ni wa Tuisila Kisinda ambaye wamemrudisha ndani ya klabu hiyo ya Young Africans akitokea katika klabu ya RS Berkane ambayo alikuwa akiitumikia. Sasa leo walitangaza pia ifikapo majira ya saa 4 dakika 45 usiku, basi watatangaza mchezaji mwingine ambaye atakuwa amesajiliwa na klabu hiyo ya Young Africans. Na ilipotimia majira ya saa 4 dakika 45, Young Africans wakatangaza rasmi kabisa Fiston Kalala Mayele kuwa ameongeza mkataba na anaitumikia Young Africans mpaka mwaka 2024 ndipo mkataba wake unapomalizika. Sasa zile kelele kwamba Mayele alikuja kwa mkopo, sijui alikuwa anatakiwa aende Kaizer Chiefs, rais wa Young Africans Engineer Hersi amezima hizo kwa sasa baada ya Fiston Mayele kuongeza mkataba wa miaka 2 na yupo katika klabu ya Young Africans mpaka 2024. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Active Media.